Anaitwa YJ akiwa na Amichiba, ngoma inaitwa Shikilia, unatoka kuisikiliza hapo kati. D Gami Gami D Gami Dizo Gami the Don Gami the Doctor, Tiba Burudani ndo mpango mzima. Lumbesa YJ.
Naam.
Kilichofanya tukucheki ni kuhusiana na ngoma yako mwanangu, na kazi nasikia Lucky Junior, bila shaka ndo yule yule producer ambaye anafanya kazi na Malkoza. Ni ngoma ngapi wewe kufanya na Lucky Junior?
Hiyo ni ngoma ya pili kufanya na mshikaji, na aliyeniunganisha na Lucky Junior pia ni Makoza. Ni mshikaji ambaye tulikutana kwenye event fulani kwenye show, nikaa nimependa production ya Lucky Junior na nikawishi kwamba niunganishe naye tufanye kazi. Kwa hiyo nilipokuja kuonana naye ikawa ni nafasi ya kufanya kazi na tumefanya kazi, naamini kwamba itafika sehemu nzuri kwa sababu nimeamini ni kazi nzuri pia.
Okay, nataka kujua kwamba unadhani wananjombe waliokuwa wanasubiri kwa hamu sana kupata ngoma ambayo inatoka kwako baada ya kuchukua tuzo ya msanii bora wa kiume mkoa wa Njombe ndio hii ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu zote, au ni aje ni aje?
Binafsi naamini hivyo, na kwa jinsi ambavyo nimeona mapokeo ya watu naamini ni ngoma nzuri na imepokelewa vizuri sana na watu, maana tokea nimeiachia ni muda mfupi, lakini naona idadi ya watu kuiomba, idadi ya watu wanaopongeza, download na nini, inaonyesha kwamba ni ngoma ambayo imepokelewa. Inawezekana ni kwa sababu ya tension hiyo, watu walikuwa na hamu kuona kwamba msanii bora wa kiume anafanya kitu gani. Unajua, nilifikiria kwamba nifanye kazi studio nje ya mkoa, labda nifanye mbali zaidi, lakini nikafikiria kwamba kama kuna uwezekano wa sisi wenyewe ndani ya mkoa kufanya kitu, lengo ni sisi kusapotiana tufike sehemu. Kwa nini sifanye kitu na maproducer na wasanii wenzangu ambao tunatoka kanda ya kusini, ili tuone kwamba kusini tunaweza au tunafeli. Kwa ni target yangu pia kuona kwamba nikifanya kazi na producer wa nyumbani na msanii wa nyumbani nione inakuwaje. Kwa nadhani mapokeo ya watu mpaka saizi nimeona ni mazuri, na kwa sababu nimeachia leo rasmi, nadhani baada ya siku mbili tatu tunaweza tukawa na tathmini kamili, ila binafsi nimeiamini kazi na naamini kwamba itatusogeza.
Kuna dada nimemsikia kwenye hii ngoma anaitwa Amichiba, ni nani huyo dada?
Huyo bidada ni msanii wa Mbeya, ni super nyota wa Mbeya mwaka jana, lakini pia ni mshindi namba 5 Bongo Star Search mwaka jana. Kwa hiyo ni msanii ambaye amefanya kazi kubwa na ni msanii ambaye anafanya vizuri, ana uwezo. Nadhani kama umesikia hiyo kazi utakuwa umeona kila alichokifanya. Kwa hiyo niliamini uwezo wake na ni mtu wangu wa karibu, tunashirikiana sana katika kazi mbalimbali. Kwa hiyo nikaona ngoja nifanye naye kitu, nikaamini kwamba kitatusogeza na kutufikisha sehemu kwa pamoja.
Okay, sasa wewe Lucky Junior studio kwa ujumla ni pamoja, ni ilikuwa vipi mpaka mkakutana mkaamua kufanya ngoma ya pamoja kwamba sasa sisi watatu tunashambulia tufanye ngoma moja, ilikuwaje?
Yaani ilikuwa hivi ni kwamba nilikuwa nimeenda kufanya project nyingine pale studio kwa Lucky Junior. Nikaa nimemaliza ile project, lakini Makoza alikuja akakuta niko pale na tumekuwa tukisapotiana na kushirikiana vizuri sana. Akaniambia, brother, napenda sana nifanye kitu kwa ajili yako. Kuna beat yangu hapa ambayo nadhani inaweza ikakufaa. Nikaisikiza nikaona ni beat nzuri, nikaipenda. Akaniambia, bwana, basi kama utaweza kuifanyia kazi, naomba ufanye kazi. Basi nikaa nimechukua beat nikarudi nayo Makete. Nilipofika Makete nikapata time siku moja nimetembelea studio nikafanya verse moja. Alafu nikapata safari nikaa nimeondoka. Basi nikampigia simu Amichiba siku ambayo nilikuwa narudi, akawekewa safari na mimi safari, tukakutana studio tukafanya kazi usiku. Siku ya pili akaondoka. Kwa baada ya hapo sasa ndio ikabidi niwakutanishe Lucky Junior na Hans J kwa ajili ya kufanya mixing. Kwa wakawa wamekaa pamoja wamemix. Tulipoamini kwamba kazi na inafaa kutoka na tukashauriana kati ya kazi nyingi tulizofanya hii tuanze, tukadhani kwamba tuanze na hii. Sababu ni mara yangu ya kwanza kufanya collab na msanii wa kike, na mara nyingi nimekuwa nikifanya collab na wasanii wa kiume, na idea ya wimbo wangu niliwish kwamba tukifanya na mtoto wa kike inaweza ikawa vizuri zaidi. Kwa idea ya wimbo ilikuwa imekaa kwa staili hiyo.
Nimesikia wanasema kwamba hii beat ilikuwa ya Malkoze.
Yes, ilikuwa ni beat ya Makoza, lakini mshikaji aliona anipe kama zawadi. Sijui ni kitu gani ambacho nimewahi kukifanya kwake akapenda, ila nadhani ananiambia, brother, nakupa kama shukrani au zawadi kwa sababu tunashirikiana vizuri na tunafanya vitu kwa pamoja kama familia. Kwa hiyo nikawa nimemshukuru. Nadhani kwamba hayo ni matokeo ya mahusiano yangu mimi mazuri na wasanii wenzangu, na nikaona kwa sababu hiyo ngoja basi niweze kuiachia hii kwa wakati huu, wakati tunajiandaa kufanya vitu vingine ikiwa pamoja na hii.
Nimebahatika pia kufuatilia ngoma zako, naonaga kwenye ngoma unajitahidi sana pia kufanya na video. Vipi video ya hii ngoma?
Kwa target zangu ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 9 ni siku yangu ya kuzaliwa niachie video ya hiyo kazi. Lakini mara baada ya kufanya kazi na kuona kama nimefanya kazi nzuri halafu itahitaji bajeti kubwa kufanya video, nikaona nijipe muda na nafasi ili nifanye video nzuri. Kwa nadhani haitachukua muda mrefu sana, nadhani kabla hata ya mwezi wa 10 nitakuwa nimesha shoot video na nitaachia video. Lakini niona niachie audio kwa sababu ni mwaka sasa hivi tokea nimeachia Show Love kama kazi yangu, sikuachia kazi nyingine. Kwa hiyo nikaona nina muda mrefu sana, na kukaa muda mrefu mpaka watu wanakusahau, na tension ya watu ilikuwa kubwa, watu kuniuliza kwa nini mwanangu, mbona tuone ukiachia kazi mpya. Nikaona ene, ngoja nifanye kitu afu nione inakuwaje.
Sema kijana, umekomaa sana Makete mwanangu. Na mishe gani Makete huko?
Makete bwana, kwanza ni sehemu ambayo nimeshakuwa familia, yani napata dili nyingi sana, ni mashirika yapenda sana kunitumia, watu binafsi. Kwa hata huwa nikisafiri naweza nikaondoka, lakini ukakuta bado kuna issue ambayo inanitaka nirudi nifanye Makete, na kwa sababu ni sehemu ambayo nimeshatengeneza mahusiano mazuri na watu, tunaishi vizuri, wananisupport, kwa hiyo wanaheshimu sana kile ambacho wanakifanya kwangu. Najikuta muda fulani inanibidi tu nirudi nifanye kitu. Kwa kama hivi sikuwepo Makete kama miezi miwili, lakini imenibidi nirudi nifanye, na nawishi kwamba kuna issue ambayo imenifanya nirudi. Kama itakuwa imekaa vizuri nitaagizeni. Nadhani by Jumatatu Jumanne hivi naweza nikatangaza rasmi kwamba ni sehemu gani nipo na nitakuwa nafanya kazi gani, kwa sababu ya watu ambao walitaka nirudi, lakini nilishakuwa nimeplani kuondoka Makete.
Okay, ukiwa unashikilia tuzo ya mwanamuziki bora wa kiume kupitia Nyota Awards 2017 mkoani Njombe, unalipi la kushare na wasanii wenzako, mashabiki wako pia, ili tuweze kukamilisha mwanangu?
Kikubwa kila siku mimi wanashukuru sana Nyota Award kwa sababu zimenifanya nijue kwamba mziki wangu una thamani na mziki wangu unapokelewa na ni heshima kwa namna moja au nyingine. Kikweli katika historia ya mziki wangu Nyota Award imeongeza historia kuona kwamba nina tuzo ambayo inawezekana sikuwahi kufikiria kama kuna siku nitakuja kuchukua tuzo ya msanii bora wa kiume. Kwa hiyo imenipa heshima na nashukuru sana Nyota Award kwa kile alichokifanya, lakini naamini kwamba imeleta morali na jitihada zaidi kwa wasanii wengi kuzidi kufanya vizuri, kutoa kazi na watu kuingia kwenye ushindani zaidi, ambapo najua sisi wenyewe tunapokuwa tunashindana kwa maana ya kufanya kazi nzuri, basi nafanya mziki wetu ukue na tutafikia malengo ambayo tunaishi kufanya. Ila naamini baada kufikia mwakani nitakuwa nimeshafanya vitu vingi vikubwa, na natamani niendelee ku maintain status ambayo niko nayo. Kama mwaka jana nilibahatika kupata moja, basi mwakani Mungu asaidie, labda nichukue video bora, collab bora na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo naomba tu wasanii wenzangu tuzidi kushirikiana, tujitahidi kufanya kazi nzuri, tukiwa wamoja sisi kwa sisi ni rahisi sana. Let's say mimi leo naachia wimbo, wasanii wenzangu wakanisupport kuposti, wakanisupport kupromote, kuvifikisha sehemu ambapo inawezekana, na wao wanapoachia tunafanya hivyo, nadhani kwamba tunakuwa tunasogea zaidi kuliko tukiwa binafsi kwamba kila mtu asimame afanye kivyake. Safari inakuwa ni nzito na kunakuwa na changamoto nyingi. Kuna sehemu ambazo mtu anaweza kafika kirahisi na kamsupport mwenzake. Hata kwenye shows tushirikiane, kwenye kusambaza kazi tushirikiane, tunapokuwa tunashuti tushauriane, tuelekezane. Nadhani kwamba tutakuwa wamoja na tutafika sehemu. Lakini kikubwa zaidi nashukuru kwa support yenu. Nashukuru sana Ice FM ni moja ya media ambazo zina support sana mziki wa kusini na mnafanya tuzidi kupata moyo wa kufanya kazi. Tunaombeni muendelee kutusupport, tunaombeni ushirikiano wenu uendelee kuwepo ili mwisho wa siku tuje tutimize ndoto zetu.
Amen. Poa poa.
Bwana, nashukuru sana kaka.
Bana, tuimbe tu ile tugange yajayo.
Niliamua mwenyewe
Ice FM.
Mimi niliamua mwenyewe
Aye. Hapo sema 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 sema.